Ni matumaini yangu kwamba u mzima wa afya na unaendelea kuitazama Star Extension TV. Mimi naitwa Helen Chionda, nyuma ya kamera niko na Baraka Bashagi. Karibu sana kwenye exclusive interview. Ya, kama nilivyokuambia niko na exclusive interview na binti mrembo mwenye sauti ya dhahabu anaitwa Beatrice Mwaipaja. Ugonile.
Ugonile.
Ah, unajua kumbe.
Kwa umbali.
Nimefurahi sana kukuona.
Asante, nashukuru.
Mwambie mtazamaji majina yako matatu manne hivi. Ushasikia Mwaipaja, basi huko nyuma pia kuna mengine.
Mimi naitwa Beatrice Mwaipaja, naitwa Beatrice Esau Mwaipaja.
Okay.
Ndio majina yangu.
Safi sana. Binafsi napenda sana sauti yako.
Asante.
Na mara kwa mara nakwambiaga.
Asante.
Sijui kuna wengine wanakwambiaga hivyo.
Wananiambia pia.
Ah.
Nashukuru.
Wewe kitu gani unapenda katika mwili wako kwa kifupi?
Napenda sauti yangu.
Unapenda sauti yako na ndio maana unaitumia. Basi bila kupoteza wakati, tunatamani kufahamu, tunajua kabisa majina ya Mwamwa asili yake ni Mbeya.
Ndio.
Da ulifikaje?
Da hapa tulikuja kama watu wengine wanavyokuja. Ilikuwa 2002, 2002 nafikiri. Nakumbuka kitu kama hicho.
Ndio.
Tulikuwa tumetokea Chimala. Ukiwa unaenda Mbeya kuna sehemu kunaitwa Chimala. Tulitokea hapo. Labda kwa nini tuliamua kuja Dar? Mama yetu alituuliza mkoa ambao tungependa kwenda kuishi.
Ndio.
Kwa sababu tangu baba yetu alipofariki tulikuwa ni watu ambao kidogo wa kwenda hapa hapa. Lakini baadaye mama alituuliza, tukamwambia tunataka kwenda Dar es Salaam, na tukaja moja kwa moja Dar es Salaam, na tulipofika hapa maisha yakaendelea hadi saa hii.
Na hapa Dar tayari mlikuwa mna ndugu na ndio maana mkaamua kuja hapa, au ilikuwaje? Kutoka Mbeya mpaka Dar.
Hapa Dar sisi tulikuja tukiwa familia ya watoto watatu na mama yetu. Wakati tunakuja Dar es Salaam tulikuwa tunajua tu kabisa tunaenda, hata hatujui tunaenda tutafikia wapi. Lakini nakumbuka tulipanda train kipindi hicho. Hata nauli ya basi ilikuwa mtihani sana. Tulipanda treni, kwenye treni pale kuna wakati tumekaa, mama alikaa na mama mmoja namkumbuka sasa hivi ni marehemu, anaitwa Mama Beatrice pia.
Okay.
Alisema katika historia ambayo mama alimwambia kwamba naenda Dar lakini pia sijui nitafikia wapi. Yule mama akasema basi mimi ninaomba niwakaribishe. Niwakaribishe. Tukafikia kwa huyo mama, huyo mama alikuwa anaishi Buguruni. Tukafikia kwa huyo mama na tulikaa kwa muda kama wa mwezi. Mamangu akatafuta kibarua mahali. Tunaita kibarua kwa sababu tukisema kazi, kibarua. Akapata pale, ndo tukapata nyumba. Tukaenda tukahamia, maisha yetu kufika Dar es Salaam tulikuwa hivyo.
Okay. Maisha ya Dar es Salaam unayaonaje?
Ni mazuri kwa sababu ni sehemu ambayo unajua kipindi hicho siko mkoani. Ukiambiwa Dar ni kama unaona kama ni Ulaya ndogo hivi. Kwa hiyo tulifika hapa. Ninafurahia Dar es Salaam na ninapapenda pia sana tu.
Okay.
Kwa hiyo maisha ni mazuri kwa sababu siwezi kusema kwamba ni yako sawa na vile tulifika. Yamebadilika na
Beatrice, wewe ni mwimbaji mkubwa ambaye unafanya vizuri sana katika tasnia hii ya gospel, na labda tufahamu tu lini ulijua kwamba sasa naweza kuimba?
Kuimba kwanza tu, wakati tunakuwa sisi tulikuwa tunapenda kuimba, au wakati nakuwa nilikuwa ninapenda kuimba Sana, napenda kuimba na kusikiliza.
Ndio.
Nimeanza kuimba kanisani, hata nilikuwa ni kwaya ya watu wazima, unatuona pale tumetokea hivyo, tunacheza tunaimba hivyo hivyo. Lakini wakati unaendelea kukua, ukiimba mtu unasikia sasa mtoto ana sauti, kwa hiyo unajua kumbe nina sauti. Mtoto ana sauti fulani. Kwa hiyo na wewe kwa sababu unapenda basi unaendelea. Lakini nimekuwa hivyo na nakumbuka wakati nakuwa kuwa nilianza kutunga nyimbo za shule zile, shuleni kule tunatunga nyimbo. Nakumbuka kipindi fulani mpaka wananichukua, nimewahi kwenda Yellow UNICEF kwa ajili ya mambo ya watoto tu. Yote ilikuwa ni kwa ajili ya uimbaji. Na ila sasa kuanza mimi mwenyewe kurekodi, kuingia studio, Nilianza 2013, 14 nikaachia albamu ya Kumbe Ni Kwa Neema.
Aha. Kwa hiyo uliamua tu ukaona sasa naenda studio kufanya kutengeneza nyimbo zangu ili niachie, au kuna mtu alikupa msukumo fulani wa kuweza kusababisha wewe kuingia studio?
Kwanza nilikuwa naimba natunga. Nimeanza kusema kwamba nimeanza kutunga nyimbo za shule, za jamii hizi.
Ndio.
Wakati nakumbuka mimi na historia ya kuumwa sana sana, nimeumwa sana kwenye maisha yangu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati nakumbuka nimetoka kupona pona nikaa naona naimba na kichwa, yani naimba tu kumbe ni kwa neema, kumbe ni kwa neema tu, kumbe ni kwa neema. Mtu wa kwanza kumsikilizisha ilikuwa ni dada Martha, nikamwambia dada, hebu nisikilize. Sikiza wimbo nimetunga huu. Akanisikiliza akaniambia badilisha maneno mawili matatu haya.
Kipindi hicho Martha yuko juu kashatoka.
Tayari ni Martha kwelikweli. Wa usikate tamaa. Akaniambia he, badilisha hili na hili na hili, ukiweka hivi itakuwa ni wimbo mzuri sana.
Ndio.
Akaniambia sawa. Lakini pia kwa sababu kaka Boni alikuwa anapita nyumbani, mara nyingi alikuwa anapita nyumbani pale kwa mama, kwa hiyo Mwaitege.
Boni. Okay.
Alivyopita tu nikamwambia kaka, nimetunga wimbo. Hebu nisikilize. Kumbe ni hebu imba imba, akaniambia yani unaweza sasa hivi twende studio. Sasa nilishangaa mbona amenitia moyo kiwango yani kikubwa sana. Twende studio sasa hivi. Na kweli nikaenda studio, na studio ilikuwa nyumbani kwake. Nikarekodi kwa mara ya kwanza kabisa Kumbe Ni Kwa Neema.
Albamu yako ya kwanza.
Hapana, wimbo wa Kumbe Ni Kwa Neema ndio.
Wimbo tu. Aha, baada ya hapo kufanya mchakato wa album.
Ndio. Nikafanya mchakato wa album.
Umemzungumzia Martha Mwaipaja, moja kati ya kazi kubwa na nzuri ambazo mlifanya mkiwa pamoja ni albamu yenu ile uliofanya na Martha Mwaipaja.
Ndio, niko hapa.
Ile Niko Hapa.
Ndio.
Ile albamu ilikupa manufaa gani? Ulipata kiasi gani kama hutojari, na ilikufanikisha kwa kiasi gani?
Unajua kwanza kabisa ile album kwangu ninamshukuru Mungu. Kwanza nimefanya na mwimbaji, ndio ni dada yangu, lakini mwimbaji ambaye ananibariki sana. Ukiacha kwamba ni dada yangu, ni mwimbaji ambaye ninampenda na ni mwimbaji ambaye ananibariki.
Haleluya.
Kwa hiyo kwanza niliimba na mtu ambaye yuko mbele.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwangu hata watu ambao hawanifahamu kunifahamu kupitia wanaomfuatilia yeye, wakanijua na mimi. Kwa hiyo nilipata
Ukapata mashabiki zake pia wakakupunguzia fulani.
Kuanzia pale nilianza kupokea simu nchi mbalimbali. Kwa hiyo nikaona kuna utofauti, Mungu amenipa hatua nyingine. Kwa hiyo nilifurahia sana kuimba naye. Ni albamu ambayo ilinibariki. Hata kifedha nilipata hela. Sio kusema ni shilingi ngapi, nilipata hela.
Ndio.
Nilipata hivyo, nilipata hela, nilipata usafiri kupitia ile album kwa sababu ni album ambayo ilifanya vizuri sana. Naona hii hata ile kwamba tumefanya ndugu watu pia iliwavutia sana.
Yes.
Kwa hiyo ni album ambayo moja ya album ambayo ninaipenda sana
Sawa, je, mna mpango wote labda wa kufanya kazi tena pamoja kwa sababu pia wadau wanatamani kuwaona tena mkiwa pamoja?
kabisa. Yaani tutafanya kazi na tuko kwenye mipango ya kufanya kazi kama nyimbo 6 hivi ambazo tutaziachia kwa pamoja. Kwa hiyo watu wasubiri kazi ambayo nitafanya na dada yangu. Mungu awabariki.
Okay. Unajua mimi mwandishi na katika pitapita zangu kuna vijineno neno fulani hivi mtaani ambavyo huwa navisikia sikia ni kama hamko sawa, kuna tatizo hivi.
Ndio. Ndio.
Na moja kati ya interview ambayo aliwahi kufanya Kenya, mimi nimeiona, Martha Mwaipaja alivyoulizwa kuhusu Beatrice Mwaipaja ambao ni wewe, alisema kwamba wewe sio ndugu yake, huenda tu majina yamefanana.
Na mimi
Umewahi kuisikia hiyo?
nimewahi hiyo interview nimewahi kutumiwa, lakini dada yangu ni mtu wa utani na yule mtangazaji alikuwa amezoeana sana. Sio kweli. Ni kwamba aliongea tu katika hali ya utani.
Ndio.
Aliongea tu katika hali ya utani na tuko sawa, ni dada yangu, ananisapoti, tunasapotiana kwenye huduma, tunapendana sana.
Ndio. Fanya kama unanitazama hivi.
Tunapendana sana. Na hiyo tu ni niseme nini? Hiyo yote sijui ni kwa nini, lakini unajua watu mara nyingine wanapenda tu kutengeneza vitu fulani ambavyo sio vya kweli na wanatamani ile, nafikiri adui anatamani labda iwe hivyo, lakini mimi na dada yangu tuko sawa, na sasa hivi wakae mkao wa kupokea Hivi karibuni tutaachia kazi mimi na dada yangu. Barikiweni sana.
Safi sana. Mtazamaji wa Star Extension anaitwa Beatrice Mwaipaja na leo tumeona hapana, kwa sababu kazi yake aliyotoa mpya inafanya vizuri sana. Tukasema sisi ni wakina nani hata tusimtafute, na ndio maana tupo naye hapa na tumemsurprise kweli kweli, kwa sababu hatukumwambia kama tunakuja kufanya interview. By the way, hongera sana kwa kazi mpya.
Ninashukuru sana.
Mwambie mtazamaji ambaye anakufuatilia kwa wakati huu hapa kuhusu ujio wako mpya.
Ujio wangu mpya niseme tu kwamba watu wakae mkao wa kupokea. Kuna ukimya fulani ulikuwa ukiendelea, lakini saa hii niko na nyimbo nyingi tayari nimezitengeneza, video tayari nimeshazishuti. Huu wimbo nimeachia hivi karibuni, lakini haitapita mwezi nitaachia wimbo mwingine.
Okay.
Kabisa.
Mwambie mtazamaji wimbo gani?
Wakae wa subscribe tu channel pale, nitasema ni wimbo gani. Yaani wataona ni wimbo gani ambao nitaenda kuachia, lakini ni nyimbo za baraka ambazo Mungu amenipa kwa ajili ya watu wake.
Safi. Kwa sasa wimbo ambao unafanya vizuri ni Acha Muda Uongee. Labda tuizungumzie kidogo hiyo Acha Muda Uongee, kwa nini? Maana nyimbo zako, kila nyimbo nimejaribu kufuatilia, nimeona kama zina maana. Kwanza mkumbushe mtazamaji kuanzia Ni Kwa Neema na historia yake kwa kifupi, dhahabu nini mpaka hapa Acha Muda Uongee. Ni kama series fulani hivi.
Kumbe Ni Kwa Neema ni wimbo ambao Mungu tu alinipa. Nikagundua tu kwenye maisha ya neema ya Mungu. Kule tumetoka mahali ambapo sijui nisemeje, ni Mungu tu. Tumetoka mahali ambapo kikawaida kama ni mtu asingeweza kukuona wala kukuokota wala kukusaidia, ila ni Mungu ametutoa pale. Nikagundua ni neema ya Mungu tu. Nikaja nikatoa albamu yangu ya pili ambayo niliita Tutafika Salama. Tutafika Salama hata kama watu wameniona saizi, lakini kuna mahali mimi naenda. Na ndivyo ambavyo kila maisha ya mtu ana hatua na hatua na hatua. Kule tunakokwenda bila Mungu hatuwezi kufika. Lakini tukikumbuka wapi Mungu ametutoa, basi tunakuwa tuna matumaini ya kule tunakokwenda. Nikasema Tutafika Salama. Albamu yangu nyingine ya tatu nilikuja kufanya na dada Martha ambayo inaitwa Niko Hapa. Ni albamu nzuri ya baraka sana na niliimba na dada yangu. Nikaja tena nikatoa albamu ya Dhahabu ambayo iko tayari. Dhahabu ni wimbo ambao ninaupenda na ni wimbo ambao ulibeba hii albamu ya Dhahabu. Wimbo kama wimbo wa Dhahabu niliona tu kwamba ni tutiane moyo. Kuna wakati unajiona uko chini sana. Unajiona huna maana yoyote. Unajidharau kwa sababu ya yale unayopitia. Tukumbuke kwamba hata dhahabu inatoka chini, wanaichimba. Umeona? Kwa hiyo nikazungumza na watu kwamba wakati ukifika utang'ara, hata wakikukanyaga kama we ni dhahabu, utang'ara kama dhahabu siku moja. Kwa hiyo usijidharau mazingira yakakufanya ujione we ni mtu wa kawaida kawaida, hamna. Kule tulikotoka sisi tumetoka mbali. Hata kufika Dar tu ilikuwa kwetu ni muujiza. Kufika tu Dar ilikuwa yani ni mikakati na mjadala. Ilibidi watu waende majarubani kupanda mipunga ili ipatikane nauli ya kupanda treni ya kuja Dar. Umeona? Lakini pamoja na hayo Mungu amekuwa mwaminifu. Leo hii kuna watu wananifahamu. Ndio maana saizi nafanyiwa interview. Usijidharau. Wakati wa Mungu, Mungu atafanya tu.
Acha muda uongee.
Acha muda uongee.
Na wazo la hii Acha Muda Uongee ilikuwaje?
Acha Muda Uongee, nakumbuka kuna siku nilikuwa niko safarini, nilikuwa natokea Arusha, niko njiani nawaza tu natafakari. Acha muda uongee. Acha Muda Uongee ni wimbo ambao mimi naamini Mungu ametupa huo wimbo sisi wote, kwa sababu hata kama una maono makubwa yatatimia tu kwa wakati, sio kwa sababu una force yatimie muda mwingine. Kwa Mungu ana wakati wa kukubariki, ana muda wa kukuinua. Kuna wakati lazima kwanza maisha unayopitia Mungu anakuimarisha, Mungu anakufundisha. Ndio maana nikasema maisha unayopitia leo upo darasani, ni lazima ujifunze kabla ukalie hicho kiti. Ukiona una njaa sana leo, njaa ili siku ukipata chakula, kumbe njaa iliniuma, utaelewa mtu mwenye njaa kwamba ana njaa. Kwa hiyo tunajifunza tu, ndio maana nikasema acha muda uongee. Muda utakapoongea. Lifika muda uliongea, Yusufu kutoka gerezani Akawa mfalme, kawa waziri mkuu. Kwa hiyo Acha Muda Uongee ni wimbo wa baraka ambao ninaamini kila atakayeusikiliza atabarikiwa tu. Yeah.
Safi sana. Na tutarajia nini sasa? Maana tayari Acha Muda Uongee ndio wimbo ambao unafuatiliwa sasa hivi na nimeona katika mitandao ya kijamii unafanya vizuri sana.
Ndio.
Ya, tutarajie nini kwamba ni bandika bandua au kutakuwa na break?
Yaani Bandika bandua sio ya mchezo. Bandika bandua. Kuna wimbo nitaachia hapa katikati. Yaani nyimbo ninazo mimi saizi nimeimba mpaka singeli.
Acha, acha.
Kwa hiyo nyimbo ziko nyingi.
Ndio.
Watu na ninaamini mpaka kwenye tarehe 5 hivi, tarehe ngapi nitaenda kuachia audio ya wimbo wangu mpya. Watu wakae, watu wa subscribe tu channel yangu ya YouTube pale.
Okay, mwambie mtazamaji hapa namna ya kuweza kupata katika hiyo mitandao ya kijamii.
Napatikana kwenye digital platform zote, zote. Kienda pale Boomplay ukaandika Beatrice Mwaipaja, takuja pale.
Ndio.
Facebook pia natumia Beatrice Mwaipaja, Instagram natumia Beatrice Mwaipaja, lakini pia Instagram natumia pia Beatrice Mwaipaja.
Sawa. Na mitandao yako iko active.
Iko active kabisa.
Safi.
Tuzungumze, tushauriane.
Na wewe ni moja kati ya mtu ambaye ukiona shabiki wako amekuuliza swali au amekupongeza huwa unajibujibu au ni yule ambaye unakaa kimya kabisa?
Yaani ninajibu zote. Zote.
Bila tatizo lolote.
Bila tatizo lolote kwa sababu nawapenda mashabiki zangu sana. Tangia nimeanza huduma wamekuwa wakisupport. Wakinisupporti, ninaona vile watu wananisupporti. Kwa hiyo waendelee tu kunisupporti, mimi ninawapenda.
Kwa kumalizia, labda tufahamu pia kuna mtu ambaye labda anakusimamia katika huduma yako hii au unasimama mwenyewe? Namaanisha una management yote?
Kwanza niweze kusema kwamba yani kuna watu wengi sana nyuma yangu. Nisingeweza kwenda peke yangu hivi. Umeona? Yani watu wapo wa kunisapoti, wananisapoti, tunakaa, tunashauriana.
Haupo chini ya mtu, yani kusema kwamba hii ndio management yangu.
Hapana, lakini ni watu ambao tunafanya hii kazi iende. Yeah.
Safi. Tumemaliza. Basi tusikie kutoka kwako mwimbaji wa kimataifa.
Kila jambo na majira yake. Kila jambo na majira yake. Kuna wakati wa kulia, vumilia ye. Na wakati wa kucheka unakuja. Acha, acha, acha muda uongee. Acha, acha, acha muda uongee. Mimi naitwa Beatrice Mwaipaja. Ninakupenda, endelea kusapoti kazi yangu. Mungu akubariki.
Amina, amina. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Star Extension. Huyu hapo anaitwa Beatrice Mwaipaja. Tumefahamu machache kati ya mengi ambayo ameyazungumza hapa. Tumeweza kuyafahamu. Labda tu nikusii kwamba hakikisha unatembelea katika mitandao yake ya kijamii, anatumia Beatrice Mwaipaja popote pale. Ukienda Boomplay, ukienda Instagram, Facebook, alafu ni moja kati ya waimbaji ambao huwa wanajibu. Yaani ukicomment pale na yeye lazima atalike, atakujibu na mambo mengine kama hayo. Mimi naitwa Helen Chionda, hii ni Star Extension na tulikuwa na exclusive interview. Mpaka hapa sina la ziada kubwa zaidi. Hakikisha unatembelea katika mitandao yetu ya kijamii. Ukienda pale YouTube unaandika Star Extension Media Pro, lakini pia Facebook na Instagram tunatumia Star Extension. Nyuma ya kamera nipo na Baraka Bashagi, mimi naitwa Helen Chionda. Mpaka wakati ujao, Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki. Chao.
Kumbe ni kwa neema tu, kumbe ni kwa neema. Neema, neema ya Mungu ni neema imetuhifadhi. Kumbe ni kwa neema tu, kumbe ni kwa neema. Neema, neema ya Mungu ni neema imetuhifadhi. Shalom, mimi naitwa Beatrice Mwaipaja, unaangalia Star Extension TV. Barikiwa.